Linganua sifa za sauti zifuatazo. Sauti ambazo mmepewa ni hizi. Tuna jozi ya kwanza. Jozi ya kwanza ni ra na la. Ni kwema niwafahamishe ya kwamba katika karatasi ya pili, sehemu ya matumizi ya lugha, sehemu hii huwa ni alama 40. Hivyo basi unastahili kujua kuwa mada ya kwanza ambayo lazima utaipata kwenye matumizi ya lugha, mada itakayotainiwa ya kwanza ni mada ya nini? Sauti za Kiswahili. Hapo tunaelewana kweli? Hivyo basi unastahili kujikumbusha ya kwamba nilipokuwa nikiwasomesha kuhusu mada ya sauti za Kiswahili, tulisema kwamba nini maana ya sauti, kisha uainishaji wa sauti. Kwenye uainishaji wa sauti tulipata ya kwamba kuna makundi mawili au kategoria mbili za nini? Sauti. Tulipata kwamba kuna nini? Sauti za irabu na sauti za nini? Konsonanti. Tunaelewana hapo kweli? Kisha tukafafanua kwa kina maana ya nini? Konsonanti pamoja na jinsi ya kuziweka katika nini? Makundi. Kisha tukaeleza maana ya irabu pamoja na jinsi ya kuainisha nini? Sauti za nini? Irabu. Je, hapo tupo kweli? Je, hapo tupo kweli? Hivyo basi naomba mnikumbushe kuwa nini maana ya sauti. Udurusu huwa unastahili kufanywa kwa kina ili tunapoondoka katika sehemu fulani unakuwa na hakika ya kwamba endapo maswali yoyote yale yatainiwe kutoka kwenye mada ya sauti, hutakuwa na sababu yote ya kutojibu swali lolote kutoka kwenye mada ya nini fulani ambayo imedurusiwa. Tunapatana kweli? Moja kwa moja tuseme kwamba nini maana ya sauti? Mbio mbio. Niliwafunza mada ya sauti mimi mwenyewe nikaangazia mada hiyo kwa kina. Nini maana ya sauti? Bila kupoteza muda,